Na kwingineko ni kwamba viongozi wa kijamii na wa kidini katika kaunti ya Mandera wamekubaliana kuzipa uzito sheria za kutatua mizozo kitamaduni maarufu kama Maslah zinazotumika katika maeneo ya kaskazini mashariki. Viongozi hao hata hivyo sasa wanapinga utumizi wa mahakama hizo za Maslah katika kutatua kesi za dhulma dhidi ya watoto, wakitaka kesi hizo zipelekwe kwenye mahakama za kisheria. Wakizungumza kwenye kikao kilichonuiwa kujadili mustakabali huo, viongozi hao walitaka mahakama kumpa mshukiwa yeyote wa ubakaji kifungo cha maisha.
Sisi tunaomba serikali, mtu yeyote ambao unafanya mambo kama hiyo ya raping, tunataka ifungwe kimaisha, kimaisha, ipelekwe sheria. Ni sisi tunawacha mambo ya maslahi, na wanaomba wananchi tuwache mambo ya maslahi. Hiyo ni kinyama na anaharibu nchi yetu na haribu dini yetu, hatukubali. Kwa hivyo tunalaani hata wale unafanyika sasa, tunalaani. Kwa hivyo tunaomba serikali iunge sisi mkono kwa hii nidhamu ya dini ambayo tunachukua hii, ina njia kwamba ya kukomesha maafa na community, maafa katika community na kukomesha kwamba mambo ya conflict.